Kila tukio la uhalifu lina mazingira yake, lina aina yake ya watu waliofanya tukio lile la uhalifu. Sasa ni kweli kabisa kauli uliotoa kwamba kwa nini hawa wako nje na wengine wanakuwa ndani. Tunapofanya uchunguzi wa kihalifu na hasa wa vitendo vya rushwa, tunafanya mambo mawili makubwa. Moja ni kuchunguza tukio lile la kihalifu. Tunakwenda kwenye eneo la tukio au scene of crime, tunapata ushahidi, tunahoji watu, tunakusanya nyaraka na kadhalika na kadhalika. Lakini upande wa pili ni upande ambao unahusiana na intelijensia ya uhalifu uliofanyika. Unaangalia huyo mhalifu, unasoma tabia yake, mwenendo wake, anahusiana na nani, uwezo wa kutoroka kwa sababu ya kosa upo kwa ukubwa wa kiwango gani. Na tukigundua kwamba intelijensia inatuongoza kwamba huyu mtu uwezekano mkubwa wa kutoroka upo, basi tutamhifadhi. Na ninasema hivyo kwa sababu tunao watu zaidi ya 7 sasa hivi tunawatafuta ambao wametoroka nchi. Waandishi wa habari, tuliwahi kukaa hapa tukaongea kuhusu Managing Director wa Pride International. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Hayupo mpaka leo, ametoroka, si ndio? Sawa ndugu yangu. Tumewahi kuongea kuhusu mama mmoja ambaye alijipatia mali nyingi, ufuasi mkubwa bila maelezo yoyote. Naye hayupo nchini, ametoroka, si ndio? Tunao watu wengine waliweza kutapeli kiasi cha dola US dola milioni 20. Walitengeneza mpango wa kuanzisha kiwanda cha saruji kule Lindi, wakadhaminiwa na serikali, wakaaminiwa, wakapata huo mkopo, wakaufanyia ubadhirifu. Tunaanza tu kuwafuatilia, wakakimbia nchini. Sasa hayo ndio mazingira yanayopelekea unafanyaje na tukio hilo la kihalifu. Mweke mtu ndani, usimweke mtu ndani. Watumishi wote hao watu tunaochunguza sasa hivi wote ni watumishi wa serikali. Uwezekano wa kwamba watakimbia hauoni. Na inasaidia kitu kimoja kwamba si busara ukawarundika watu kwenye mahabusu zetu ambazo zimejaa sasa hivi, kama kuna uwezekano wa huyu mtu kupatikana kila wakati anapohitajika. Sasa hao watu tunawapata kila wakati tunapowataka. Hakuna sababu ya kuwaweka ndani, na hasa pale ambapo bado hawajathibitika kwamba wana makosa. Kwa hiyo uchunguzi, ndugu yangu, unaangalia pande zote. Hii ni kazi inayozingatia taaluma ya uchunguzi. Ni kazi inayoongozwa na weledi wa kiuchunguzi na kiintelijensia.
Achana na sabuni nyingine.
Ukiziogea mara zikuwashe, hazina mapovu. Sasa nakupa hii mpya. Warembo wote na vijana watanashati wanatumia sabuni za Fahari Yetu Product. Ni sabuni bora na salama za kuogea. Zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Zinatengenezwa kwa mimea asili kabisa isiyokuwa na kemikali. Povu kama lote. Ni kiboko ya bakteria wa ngozi, miwasho, mikunjo na makunyanzi ya ngozi, sahau kabisa. Mabaka, mba, ukurutu, madoa na chunusi, sahau kabisa. Fahari ndiyo kiboko yao. Ngozi yako itakuwa nadhifu, laini, nyororo na yenye mvuto daima. Tunazo sabuni za Fahari Manjano, Fahari Mgagani na Fahari Luxury. Nenda kwenye duka lolote la Mangi, usiulize sabuni bali uliza sabuni za Fahari, atakupa chap chap. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0785708012 au 0754525929. Sabuni za Fahari ni baba lao.